Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi. Ninajua unaelekea kufungulia sasa, ni saa 12. Umekuwa na muda mzuri wa maombi, nami nataka nende nikaombe. Naitwa Pastor Myamba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo ya mfungo ambao Roho wa Bwana umedhihirisha nguvu na uweza, ikiwa ni siku ya kwanza, e Mfalme wa amani, katika siku zetu saba za kutafuta uso wako na kukuona we Mungu kitenda ndani ya maisha yetu. Baba, ninasema asante kwa ajili ya neema yako. Umesema saa dhahiri ya kwamba unatusamehe dhambi zetu sawa sawa na neno lako, atusamehe dhambi zetu zote, atuponyaye na magonjwa yetu yote, atuwekae mbali na kaburi. Baba, ninalibariki jina lako kwa neema yako ya ajabu ambayo umetusamehe dhambi zetu, e Bwana, kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ndivyo ulivyoweka mbali watoto wako na dhambi zao. Umesema hautazikumbuka tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, kama nabii wako, kuhani, mtumishi wako, nakuja mbele zako kwa ajili ya kundi hili ambalo Bwana umenipa. Ninakuja kwa ajili ya watu wako ambao Bwana umewainua nisimame kwa ajili yao, nami naenda kinyume na nguvu zote za giza, roho za mateso ninaziharibu kwa jina la Yesu. Yamkini hapo mapepo yanayoshikilia maisha yao na kudai haki ya kuleta uharibifu na mateso ndani ya maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninayasambaratisha mateso, ninasambaratisha nguvu za giza, ninasambaratisha wakuu wa anga waletao uharibifu, wanaoarrange uharibifu ndani ya maisha haya, wakuu wa anga wote wanaoplani uharibifu na kufanya mgawanyiko wa mapepo ya uharibifu ndani ya maisha haya, ninawabomoa wakuu wa anga, ninaharibu wakuu wa anga, ninawabomoa wakuu wa anga, ninateketeza kazi zao, ninaharibu plani zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaenda kinyume na roho za mapepo, ninaenda kinyume na nguvu za giza, ninaenda kinyume na roho za kuzimu, ninaenda kinyume na roho za kichawi, ninaenda kinyume na matambiko yaliyotambikiwa na kutamka na kutaja jina la mtoto wako huyu. Ninabomoa, ninaharibu, ninateketeza, ninaangamiza kazi za kuzimu, ninateketeza, ninaharibu, ninaangamiza kazi za mizimu, ninateketeza, ninaharibu, ninaangamiza kazi za kichawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninang'oa magonjwa kwa jina la Yesu, ninang'oa mateso kwa jina la Yesu, ninang'oa uharibifu wao wote ulioshikilia maisha haya. Yamkini ni uchumi umeshikiliwa. Baba, katika jina la Yesu ninaukomboa uchumi, e Bwana, ikiwa ni maombi ya ukombozi, ninaukomboa uchumi uliotekwa, ninaukomboa kwa jina la Yesu. Ninaliitia jina lako Yesu kwa ajili ya ukombozi wa uchumi ulioibiwa kwa mtoto wako huyu, kwa jina la Yesu ninaingia ndani ya maisha yako sasa, ninaita nguvu za Roho Mtakatifu, ninakomboa uchumi ulioibiwa, ninakomboa fedha iliyoibiwa, ninakomboa biashara iliyoibiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hakutakuwa na mashtaka ya nguvu za giza yatakayosimama kushtaki, maana toba imekuweka huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatangaza mwisho wa mateso kiuchumi, ninatangaza mwisho wa mateso, hali ya kuishiwa, roho za madeni ninakemea, ninazing'oa, ninaharibu mateso yatokanayo na madeni, mateso yatokanayo na kuishiwa fedha. Ninaenda kinyume na mateso ya namna hiyo, ninakutoa katika roho za madeni katika ulimwengu wa roho. Ninatamka mwisho wa madeni yako leo, ninayafuta katika ulimwengu wa roho. Anga nalisikie kwamba umesamehewa, kuzimu na ielewe ya kwamba umekombolewa, ardhi iliyoshikilia na ielewe ya kwamba haina mamlaka, mapepo na yaelewe, wachawi na waelewe, kuzimu na ielewe, uko huru mbali na magonjwa, uko huru mbali na kudaiwa, upo huru mbali na mateso ya madeni kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuweka huru leo kwa jina la Yesu, ninakutangazia uhuru leo kwa jina la Yesu. Lipo jina lenye nguvu ya kukutoa katika mateso yote na vizingiti vyote vya uharibifu wa nguvu za giza, nami nalitamka hilo jina na ninakuweka huru sasa kwa hilo jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, lililobeba ukombozi wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na roho za hofu, wasiwasi na mashaka. Ninaziharibu roho za hofu zilizokamata maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Enyi roho ya hofu, wasiwasi na mashaka, ninawang'oa ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo. Ninaangamiza moto, ninaita moto kwa jina la Yesu yale mapepo yaliyoleta hofu, wasiwasi na mashaka ndani ya maisha haya. Ninayabomoa mapepo haya, ninaharibu mapepo hayo, ninayateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaamuru sasa uhuru wa ndani, uhuru wa ndani, ninauita uhuru wa ndani. Ninakutenga mbali na hofu, wasiwasi na mashaka. Kila kilichokuja mbele yako kikaleta mateso yatokanayo na hofu, mateso yatokanayo na wasiwasi, mateso yatokanayo na mashaka, ninang'oa mateso hayo kuanzia sasa. Ninayang'oa mateso hayo kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakutangazia uhuru wako, ninakutangazia uhuru wako. Hautateseka tena, utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa mbali na kuonewa. Mapepo hayatakuona tena, mateso hayatakuona tena, kuzimu haitakuona tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninatamka uhuru wako nikiwa mtumishi wa Mungu, ninatamka uhuru wako ukawe mbali kuanzia dakika hii na roho ya hofu, wasiwasi na mashaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaingia ndani ya maisha ya mtoto wako huyu, ninaenda kinyume na roho ya mateso yanayoletwa kupitia ndoa na mahusiano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafuta mateso yanayopitia ndoa, ninafuta mateso yanayopitia mahusiano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kupitia ndoa na mahusiano yapo mateso adui ameyapitisha. Ninang'oa connection ya mateso kupitia ndoa, ninakata muunganiko wa mateso kupitia uchumba, ninakata muunganiko wa mateso kupitia mahusiano ya kifamilia kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuweka huru sasa, unayenishikia, ninakuweka huru kwa jina la Yesu. Ninakutamkia uhuru kwa jina la Yesu. Ninatamka uhuru kwa jina la Yesu. Ninatamka uwe huru katika jina la Yesu. Ndoa yako nairejesha kwa jina la Yesu. Ndoa yako naitamkia urejesho kwa jina la Yesu. Amani ya ndoa yako nairejesha kwa jina la Yesu. Furaha ya ndoa yako ninaitamkia urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Pokea urejesho wa ndoa yako, pokea urejesho wa uchumba wako, pokea amani ya ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya uzima ndani ya mwili wote wanayenishikia wakati huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninakuja ndani ya maisha yako, ndani ya mwili wako, kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo wa mguu wako. Ninatamka uzima, ninatamka afya, ninatamka amani, ninatamka ushindi kwa jina la Yesu. Ninatamka afya kwenye ngozi yako, ninatamka ushindi kwenye mishipa yako, ninatamka afya kwenye damu yako, ninatamka neema ya afya kwenye viungo ndani ya mwili wako kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka uponyaji, ninatamka uzima, ukawe mzima dakika hii, amani yako ikawe kubwa sana kwa ajili ya uzima unaoachiliwa ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kwani kwa kupigwa kwako Kristo tulipata kupona, hakutakuwa na magonjwa katika Israel. Nasi ni wana wako Mungu aliye hai, wana wa uzao wa Ibrahim, maana tumekuamini Kristo Yesu. Katika jina la Yesu hakutakuwa na magonjwa. Ninayafuta magonjwa, ninayaangamiza magonjwa, ninayabatilisha magonjwa ndani ya maisha haya katika jina la Yesu. Magonjwa hayana nafasi, hayana nafasi, magonjwa hayana nafasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa uaminifu wako Mungu wetu. Asante kwa ajili ya jambo jipya ambalo Roho wa Bwana unaenda kuliachilia ndani ya maisha haya. Kuna jambo jipya unaenda kuliachilia. Baba, nakushukuru kwa ajili ya amani unaenda kuiachilia ndani ya maisha haya. Umesema amani yangu nawapa, amani yangu chukua, amani yangu nitoavyo, si kama ulimwengu toavyo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya amani unaenda kuiachilia ndani ya maisha haya. Hakutakuwa na mateso yatokanayo na kukosa amani. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaitamkia amani ndani ya maisha yako. Ninatamka amani katika familia yako. Ninatamka amani kwenye ndoa yako. Ninatamka amani kwenye biashara yako. Mahali popote naitamkia amani. Amani Kakufuate, amani kakuteke. Ninaikomboa amani iliyopotea kwa muda mrefu, ninaita ukombozi ndani yako, ukapokea amani kuanzia dakika hii. Pokea amani ya Kristo katika jina la Yesu, ukatembee kwenye amani kwa jina la Yesu, ukatembee kwenye ushindi katika jina la Yesu, ushindi ukawe dhahiri ndani ya maisha yako. Natamka amani kwa jina la Yesu Kristo, naitamka amani ikujilia wakati huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unapofungua wakati huu, unapofungulia wakati huu, amani ingie ndani ya maisha yako. Na wewe ambaye hukufunga lakini umekuwa na sisi, umekuwa ukitafakari mambo kadha wa kadha, ukijiambatanisha na huu mfungo kwa tafakari yako na namna yote ambayo umejiambatanisha, nami natamka kuanzia leo amani ikaingie ndani ya maisha yako, na yote yanayoombwa mahali hapa yakakuhusu kwa 100%, yakawe yako kwa 100%. Hakuna litakalo kupita kwa namna iwayo yoyote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kulinua jina lako. Asante kwa ajili ya siku ya kwanza ya ukombozi. Roho Bwana, ninakushukuru kwa maana ukombozi umeanza na umeanza kukomboa vile vitu ambavyo watoto wako vilipotea, viliibiwa, adui anaenda alivikamata, adui amevishikilia, vinakombolewa leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa mafuta yako na nguvu zako, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki sana. Tunaendelea na maombi na uendelee na maombi. Maombi yetu ni ya mfungo wa masaa 12. Kwa kama hivi sasa saa 12, basi unaweza ukala chakula. Kwa wale wenzetu ambao wako nje ya nchi na tunatofautiana kwa masaa, basi nataka maombi yenu yawe yaendane na masaa yenu, kwamba unapoamka unaona maombi asubuhi, hata kama ni saa 6 mchana, basi wewe utasubiria kesho yake ama muda wote, yani utaarrange kutokana na jinsi ambavyo either uko mbele ama uko nyuma, lakini twende kwa pamoja katika maombi haya mpaka siku zote ziishe. Mungu akubariki na nakutakia uwe na jioni njema kabisa, na tukutane wakati mwingine wa vipindi vya mara kwa mara vya maombi. Mungu akubariki. Naitwa Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana mimi kwa 0744982517. Mungu akubariki na uwe na jioni njema. Amen.